So Zari the Boss Lady ameandika kwenye peji yake ya Instagram posti mbili mfululizo akimtetea Baltasari akisema kwamba yeye sio mwanaume wa kunyoshewa sana vidole kwa sababu asilimia kubwa wanaume wengi wako hivyo. Hajaishia hapo, kuna post nyingine mpya ameiweka ambayo pia imezua maneno mengi sana huko social media. Nitakuja kukuambia baadaye nini ambacho amekiandika, lakini kwa sasa nikwambie kwamba mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap kwa udhamini mkubwa wa Maembe Motors. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka katika nchi za UK, Japan pamoja na Singapore. So kama wewe una ndoto ya kumiliki gari, tunakwambia kwamba karibu uione thamani ya pesa yako, kwa sababu huku tunazingatia hilo na ni muhimu sana ufahamu. Kampuni ziko nyingi sana za kuagiza magari na kuuza magari hapa Tanzania. Lakini je, unaifahamu kampuni ambayo inaweza ikakupa kile ambacho unataka? Maembe Motors peke yake ndio ambao wanakwambia wao wanaweza kuhakikisha kwamba unapata kile unachostahili, lakini pia unaiona thamani ya pesa zako. So kuna sababu kadhaa za kwa nini pengine uichague Maembe Motors na sio kampuni nyingine yoyote. Sababu ya kwanza, tunakwambia kwamba unajipatia gari lako kwa muda mwafaka, sio mambo ya kusubiri gari kwa miezi mitatu. Ukiambiwa siku 25, 35, 45 ni siku hizo hizo. Lakini pia tunakwambia kwamba huduma zetu ni rahisi, haraka na salama pia. Gari halinunuliwi kwa pesa ndogo, ni pesa nyingi sana mtu anaweka. Kwa hiyo usalama wa pesa zako ni kitu ambacho Maembe Motors tunakizingatia sana. Lakini sababu ya tatu tunakwambia kwamba malipo yanafanyika kwa awamu na mikopo hadi miezi 24 ambayo ni kama miaka miwili. So kama huna pesa kamili, njoo Maembe Motors, tutakusaidia kumiliki gari kwa mkopo na utalipa kidogo kidogo kwa muda wa miaka miwili. Lakini sababu nyingine tunakwambia kwamba tunakushauri kuhusu gari unayoitaka. Yaani leo hii ukitaka gari tutakwambia pia gari hii itakufaa kwenye mazingira ambayo unaishi, kwa kazi zako itakufaa ama hili halikufai. Unajua unaweza kawa unakuja na ndoto yako ya gari, unataka kumiliki labda Subaru.
Ndio.
Lakini je, ni kweli kwa maisha yako unayoishi yanahitaji Subaru? Au unataka kumiliki Kenta kwa kazi zako za biashara? Unataka kumiliki Scania. Unajua Scania zipo za aina tofauti tofauti na zimetengenezwa kutokana na mazingira ama matumizi tofauti tofauti.
Yeah.
So wengi hawajui, unasikia tu ile elimu ya kijiweni unaamka nayo unataka kuagiza gari fulani.
Ajue kitu.
So ukienda kwenye kampuni nyingine wao watakusikiliza kile unachokitaka.
Wao wanafanya biashara, wanataka hela.
Watakupa unachokitaka.
Yeah.
Lakini hapa Maembe Motors tutakushauri pia, bwana, kwa hili hapana, jaribu hili hapa litakufaa kwa mazingira yako, ili kesho na kesho kutwa usione kama ulitupa pesa zako bure, au sio?
Yeah. Hiyo ni nzuri sana. Na kingine kikubwa kabisa, unaweza kuagiza gari kutoka Europe, Singapore, Japani, kote huko.
Yeah.
Unaweza kuagiza gari na ikafika kwa wakati ndani ya muda mchache sana.
On time kabisa. Yeah.
Yeah.
Maembe, magari hayachelewi kufika.
That's right.
Yani kitu kikubwa ambacho kinawabeba jamaa ni assurance kwa mteja
Na.
Yeah.
kwamba unapata gari kwa wakati husika, lakini pia namna ambavyo wanatreat gari lako ambavyo likitua Tanzania, kwamba service wanakagua engine na kila kitu kama kiko sawa na nini, yeah, lakini pia mafuta full tank na nini, unaona mazingira fulani hivi ambayo ni mazuri sana na ni kitu cha kipekee ambacho nimeweza kukipenda na kuvutiwa yani.
Yeah. Hizo ni huduma za bure pia ambazo unapewa. Full tank. Yeah. So kama unahitaji huduma hii basi make sure unawazingatia Maembe Motors, na sisi kama team Recap tumewa prove kwamba tumeprove hilo kwamba Maembe Motors ni kampuni ambayo tunaweza tukakaa tukasema tunairecommend kwako wewe, kwa sababu hatujawahi kutangaza vitu famba, kuanzia habari
Na mpaka huduma za watu, yeah.
mpaka huduma pia za watu, huduma za kikanjanja sisi sio mambo yetu kabisa.
Tuna uhakika na hili.
Yeah, kwa hiyo make sure unakwenda ofisini kwao pale Elite Tower floor ya 9, ofisi namba 109, mtaa wa Azikiwe pale mjini Posta.
Yeah, kabisa.
Make sure unafika pale kwa maana ya kufika ofisini kwao. Ila kama utashindwa, kwa sababu unajua Posta ni kubwa, unaweza ukachanganyikiwa ukisikia Azikiwe Street unachanganyikiwa tu. So wapigie simu nambari 0769135041. Nitarudia tena 0769135041.
41
Ama ukiona namba hiyo pengine haipatikani kwa sababu mbalimbali za kimitandao, kuna namba kama 0657 990618 ama 0757 753473 au 0761922722. So make sure unafanya hivyo ili uweze kuendesha gari la ndoto yako.
ya ndoto yako.
Na sisi kama Team Recap kupitia Maembe Motors tunakuambia karibu uione thamani ya pesa yako.
Lakini pia IG tupo maembe_motors.
That's true.
Nenda pale pia.
Tufollow pia kwa kuona vitu mbalimbali, huduma nyingine ambazo tunazitoa.
Yeah.
So kwa leo tutakueleza haya, lakini kwa siku nyingine tutakwambia pia huduma zingine ambazo zinatolewa na Maembe Motors. So Zari ni kama ameamua kuingia kwenye mjadala wa bwana Baltasari Engonga.
Engonga.
Nimeona video yake,
Hivi jina lipi ambalo ni linatembea zaidi kati ya Baltazar na Engonga?
nafikiri Baltasari limetembea, ila kibongobongo Engonga lime
Alafu huwezi amini wanangu. Mimi mpaka leo majina yake jamaa siyajui, sijayashika vizuri kabisa, hilo tu Engonga.
Baltasari Engonga. Kuna jina la
Yaani bado yani.
Yaani hujashika ama sema hujapata nafasi ya kuyatamka tu.
katikati hapo nalisahau.
Yaani sijapata nafasi ya kuyajua vizuri. Yaani sijakrem hakai kwenye
Yaani tabia
Yeah.
akili yangu.
zake na shughuli
Yaani mimi watu wa hivyo hapana. Siwezi shika majina yao.
Nilikuwa naona video jana jamaa akiwa ametolewa sijui ni mahabusu ama wapi, kapigwa minyororo babu.
Hadi miguuni.
Kama muuaji. Engonga ni
Bwana.
Unajua tayari
hatari sana.
Kwamba atakimbia au?
wameshamvua cheo chake kile.
Sijui. Lazima avuliwe cheo mzee.
Nahisi
Sema nimeshangaa kwa nini wamechelewa kwanza.
ninachokiona jamaa alikuwa atafutwa yule, walikuwa wanamlia ndizi tu. Yaani jamaa anavyoonekana muda mrefu walikuwa wanamuinda aingie kwenye 18 zao.
Kajichanganya. Yeah.
Mwamba akajichanganya.
Ile mwanangu sio poa. Yaani umebebwa kama muuaji, kama jangili.
Kwa sababu zile wanakuwa wale magaidi wale walioshindikana wale.
Magaidi ndio wanafungwa vile.
Mnyororo kapigwa mikononi na miguuni.
Wanapigwa Sio yule jamaa ase.
Hivi unaelewa hiyo? Watu wengine kwenye comments wakaanza kusema kwani huyu jamaa ni muuaji? Mpaka mfunge hivyo kwamba anaweza akawadhuru, anaweza akakimbia.
Namna yeye jamaa hajaua mtu. Akafanya shughuli zake tu. Hajaua mtu. Sasa wewe shughuli zake tu kama tulivyoona.
Alikuwa anafanya shughuli zake. Au sio? So Zari the Boss Lady ameamua aingie kwenye hii discussion. Kabla ya kuweka post hii ambayo imezua maneno mengi, aliweka post ya kwanza ambayo alisema the only difference between your man and mine and the Equatorial Guinea guy is that ours have not been caught and record themselves. But these Shreks chimpanzees are all the same. So anachokisema ni kwamba tofauti pekee kati ya mwanaume wako na mwanaume wake na yule jamaa wa Guinea bwana Baltasari Engonga ni kwamba tu mwanaume wa Zari na mwanaume wako wewe mwanamke hajarekodiwa tu ama hajakamatwa, video zake hazijaonekana, hajajirekodi.
Ajirekodi, yeah.
Hiyo ndio tofauti peke yake, lakini wanaume wote ni sawa. Anatuita chimpanzee.
Paka sisi hapa.
Sasa wote, yani hiyo imejumuishwa
Kwa nini sio mwanaume?
Yaani paka mimi pia nipo hapa.
babu.
Hata wewe kama ni mwanaume au vipi tukague jinsia.
Yeah.
Mimi ndugu yangu mimi sina video bwana hizo mimi.
Sasa anasemaje? Hapa azungumzii video. Yaani anasema kwamba hata kama hujajirekodi, yaani ina
Amezungumzia tabia, shughuli za mwamba.
Mimi si tabia zangu hizo.
maana wewe unafanya maovu ila tu hayarekodiwi.
Mimi sipo huko.
Anasema yeye wanaume wote sasa.
You know,
Mimi hapana.
Asabishana na Zari, sio sisi.
Mimi najitoa, namwambia mimi sipo, labda nyinyi wenzangu wawili.
na wewe ni chimpanzee.
Kulia kushoto hapa.
Kwenye caption akaandika are we together, tuko pamoja. Hajaishia hapo. Leo pia ameweka kwa maana ya siku ya Ijumaa ameweka posti video tu akaandika plot twist, one unfaithful man, 400 unfaithful women, some married. Gents, you are not doing your jobs at home. Anachokisema ni kwamba mwanaume mmoja asiye mwaminifu ndio yule bwana Baltasari, alafu wanawake 400 wengine wameolewa ambao pia sio waaminifu.
Yeah.
Wanaume hamfanyi ama mtekelezi majukumu yenu nyumbani. Hapa ametumia lugha kikubwa kwamba wanaume hawawaridhishi wanawake zao nyumbani, na ndio maana hata hawa wanawake walioolewa wamekwenda kuchepuka na bwana Baltasari.
Awaridhishi wanawake.
Hebu rudia mtazamo wake, sijakusikia vizuri.
Kwa mtazamo wa Zari anasema hivi, mwanamume mmoja asiye mwaminifu, lakini wanawake 400 ambao sio waaminifu na wengine wameolewa. Wanaume hamfanyi kazi zenu vizuri nyumbani. Ameitumia lugha ya tafsida akimaanisha kwamba wanaume hawatekelezi majukumu yao vizuri kwa maana ya kuwafikisha ama kuwaridhisha wanawake zao kwenye mambo ya faragha. Kwenye caption ameandika one man helped service the whole country. Don't say women are cheaters. You are simply not doing your jobs. Don't take it personal. The socials are supposed to be fun. So anasema kwamba mwanaume mmoja amesaidia kuhudumia nchi nzima, yani wanawake wa nchi nzima. Kwa hiyo msiseme kuwa wanawake ni wasaliti, ila tu kiurahisi ni kwamba, ama jibu jepesi ni kwamba hamtimizi majukumu yenu ama hamuifanyi kazi yenu vizuri. Lakini hapa chini ameweka hiyo kama angalizo, usiichukulie personal. Social media kidogo zinahitaji kuchangamshwa kama hivi.
Unajua au bibie huyu anavyoonekana ana vita sana na wanaume.
Anavita na sisi hao.
Yaani ukiangalia maandiko yake ni kama mtu ambaye yani kama ana shida na sisi wanaume.
Kama kuna kitu anatutafuta, anatuchokonoa, kuna mahali anatuchokonoa sana.
Yaani katupiga kote hapo unajua. Yaani hapa katupiga kote.
Yeah.
Yaani ukiangalia kwa sababu kwanza anasema wanaume wote ni kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Tofauti yetu sisi na ndugu yetu
Engonga.
Engonga ni kwamba hatuchukui kumbukumbu sisi.
Engonga. Sisi mafaili yetu bado hayajakuwa exposed. Umeona bado yapo kwenye mafichoni.
Yeah.
Lakini pia amezungumzia issue ya mambo ya kuridhishana na vitu kama hivyo. Hiyo sababu imezungumzwa sana sana.
Tuliongea pia sisi hapa.
Lakini ukikaa na baadhi ya watu ambao wapo katika ndoa, umeona, lakini pia watu ambao wapo katika mahusiano, unakuta mwanamke anaweza kwenda kuchiti labda, unaona, lakini ukifuatilia kiundani, pengine mumewe anafanya wajibu wake 100% kabisa vizuri kabisa, lakini kuna kitu tu kinakuwepo labda kwa, yani wengine ni huka labda, kuna watu hawaridhiki, unaelewa.
Yeah.
Sio kila mwanamke ambaye amechiti kwenye ndoa yake basi mumewe ni mchovu kitandani. Lazima mlielewe hilo. Ziko fakta nyingi sana ambazo zinapelekea wanawake kusaliti. Wengine hawaridhiki, wanatamani tu pengine kwenda kujaribu, labda leo labda nikitembea na mwanaume mnene anakuwa na testi gani? Labda nikatembea na mwanaume mwenye ndevu anakuwa na testi gani?
Yeah.
So kuna baadhi ya wanawake wanakuwa na hulka tu.
Yeah.
Sio kila mwanamke ambaye labda anachiti mumewe ni mdhaifu kitandani. Kuna wanawake hawaridhiki babu. Si mnaelewa vizuri
Yeah, hivi kwanza Zari na Shakib si bado wako pamoja?
Yep.
Sasa unajua matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kwa jinsia ya kike, huwa ni rahisi sana kujua ni kitu gani ambacho maybe anapitia kwa wakati huo ama kitu gani ambacho hakiko sawa.
kabisa.
Yani emotionally, mentally and sometimes hata financial.
Hata kabisa.
Unataka kusemaje wewe?
Shakibu vipi? Kwamba
Kwamba Shakibu hatimizi majukumu au?
No, sasa sio katika upande huo.
Shakibu na nini?
Yaani kwa hiki ambacho kwenye post ya kwanza ambacho amesema kwamba utofauti wa mwanaume wangu na wa kwako ni kwamba hawachukui kumbukumbu ya matukio.
Yeah.
Tofauti na jamaa labda alichokifanya, lakini the same. Kwa mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa, mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano ambayo ni nisemeje, mahusiano ambayo yamesimama kwamba mwanamke anamnyenyekea na kumtii mwanaume wake. Ni ngumu sana kuandika kitu kama hiki. Ni ngumu sana kwa include wanaume kwa pamoja na wewe ni mke wa mtu.
Yani na unajua tu kuna kuwazungumzia wanaume na kuna kumzungumzia mwanaume wako.
Lakini
Yaani kamtaja mbia mwanaume wake.
Yeah, you see?
ila Jacob, kidogo dakika moja.
Yeah.
Zari sio mara ya kwanza kuongea anavyojifikiria.
Ndio, ndio nachokisema sasa. Yaani kwanza hapa ambacho nimekiona ubabe umetumika, sawa.
Hekima au busara.
Hajatumia hekima na busara kama mwanamke ambaye unajua hii kama kasema hivi means unajua hata akawataja mpaka wazazi wa kiume, yani tuseme kwamba yeah, iko hivyo yani, unaona.
Mzee wake.
Sasa
Hatupendi kuzungumza hivi ila kwa sababu yeye ndo anachokimaanisha.
yeah. Yeah, kwa sababu yeye ndio anachokimaanisha.
Sasa ndio.
Sasa yani means mpaka hapa inaonyesha wazi kwamba huenda huyu ndio baba kwenye familia yake na Shakib. Yani huyu kamuoa ama anamtawala Shakib, and that's why ameolewa na Zari.
Shakibu kaolewa yani. Ndo maana yako nyosha.
And kwani hapa nimesemaje? Yeah, ndio nachokimaanisha. Ku include wanaume wote kwa pamoja bila kusema au unajua kuna namna fulani ambayo alipaswa kuiwasilisha hii taarifa. Lakini kusema hivi moja kwa moja means maybe hawako sawa kwa sasa hivi, labda ni kitu ambacho hatujakiona tu kwenye mitandao ya kijamii. Cha pili, ana mamlaka kwenye mahusiano ambayo yupo Zari, si ndio? Cha tatu, nahisi yani tuseme uwezo wake wa kifedha, namna ambavyo umri wake ameona labda hana cha kupoteza. Yani kuna namna ambavyo yeye anatawala mahusiano, na ndio maana kuna baadhi ya vitu anaweza ku
Yaani kiufupi ni kwamba Shakibu hamtingishi Zari.
yeah, iko hivyo kabisa.
Sema mimi nilichokiona kwenye maandiko yake mawili, kwa sababu hapo amejumuisha wanaume wote. So hili la pili la kutokuwa na, yani kumridhisha mwanamke wako, nahisi kwa Shakibu halipo hilo.
Yeah.
Sababu mpaka leo yupo naye, unajua, na ni muda mrefu.
Kwa nini?
Shakibu si kwamba labda ana pesa kumzidi Zari, wanawependana. So naamini ndugu yetu yuko vizuri.
Hajakimaanisha hapo kwenye hii post ya kwanza.
Lakini
Hii post ya kwanza
Posti ya pili.
ya kwanza na nahisi labda Shakibu Labda kashakutwa sana pengine na michepuko kwenye simu nini, yani mtu ambaye
Ana hizo tabia. Zari angemvumilia. Angemvumilia.
Unajua kitu ambacho mimi nakiona hapa, jambo la kwanza, Zari amewasahau hao wanawake 400 na kuwa protect kwa sababu ni wanawake
Yeah.
wenzake.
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 Kiuhalisia jamaa hakuwabaka. Ingekuwa kwa wabaka hiyo ingekuwa ni sio kitu kizuri,
Ingekuwa yani hiyo yule, yani kama angekuwa amebaka yule ENGONGA, tunamchukua tunamfunga jiwe shingoni, tutamtia baharini.
akatupiliwa mbali. Lakini walifanya vitu hivi kwa maridhiano, kwa ridhaa zao wenyewe hawa wanawake.
Yeah.
Mwenye makosa ni nani? Ni Baltasari. Yeye ana makosa kwa sababu ni mume wa mtu.
Kwanza
Lakini je, kweli yeye ni mkosaji kuliko hawa wanawake 400 ambao wote inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wengine wapo serikalini walijuana kabisa kwamba huyu jamaa tuna share, na still wakaendelea kumkimbilia huku wengine wakiwa wameolewa.
kiukweli, Kweli
Baltasari hatujui, lakini kwa inavyoonekana hakuwafuata hao wanawake majumbani kwao.
Yeah.
Wamekutana maofisini, hospitali,
hospitali, kwenye mabichi,
Kwenye gari.
bichi, kwenye magari na maeneo mengine.
hadi kwenye magari.
Yeah.
Haya sio maeneo ambayo mtu alilazimishwa kusema anawaforce wafanye. Kwa kama walifanya, hawa wanawake tunawahitaji. Ukisema kuto kuridhika, nakumbuka kuna mmoja ya daktari alishawahi kuongea, inawezekana ikawa ni fact pia, akasema ukiona mwanamke wako aridhishi na wewe, jua mwanamke hana mapenzi na wewe. Hana mapenzi la kwanza, ama huyo mwanamke hajatulia. Kuto kutulia ni kwamba ashazoea ku share tendo na wanaume wengi wengi.
Ya huku na huku. Yeah.
Kwa hiyo hisia zake ziko mbali sana, mpaka umkute ni mpaka utumie nguvu nyingi sana za ziada.
Na mabandidu huko.
Mtu ashakutana na majitu yamekubuu huko, ametumia midawa ya ajabu ajabu, unafikiri utamweza huyo?
Yeah.
Yule ni gumegume, uliwezi.
Na hilo kumbembe hilo.
Sasa mwanamke ambaye amestaarabika anajiheshimu, ni rahisi sana kuridhika, hata kama mwanaume wake sijui ana maumbile namna gani. Maana kuna haya maneno waga yanazungumzwa. Ushanifahamu vizuri? Kwa mujibu wa daktari, mwanamke yoyote ambaye anajiheshimu na ana mapenzi ya kweli na huyu mwanaume ambaye amemuoa, swala la kutoridhika haliwezi kuwa lawama ama sababu ya kumfanya yeye achepuke kwenda kutafuta huduma hii ya mambo ya amri ya sita kwa mtu mwingine.
Sema? Exactly. Mwingine.
Alafu unajua ukiachana kwa mtu mwingine, watu 400 kwenda kwa mtu mmoja, kwamba huyo ndo mwanaume alijali zaidi kuliko mtu mwingine.
Kwa hiyo mimi ninachokisema, imagine yeah, kuliko wote.
Yeah.
So ninachokisema hapa, Zari labda tu naye ameandika kwa sababu anasema anachangamsha genge, lakini afahamu kwamba yeye ni public figure. Anawatia ujinga hapa wanawake wengine ambao wanamfollow kwenye page yake ya Instagram, kwa sababu kuna mwanamke mwingine, na unajua Zari ni inspiration ya
Kweli, kweli.
Watu wengi sana.
Wanawake wengi, of course, yeah.
single mothers wengi sana pia.
Kabisa kabisa.
Yeah, watu wengi wanampenda kwa sababu ya amefanikiwa, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinawa inspire wao. So mtu anaweza akaona hivi, na ni kweli labda anapitia hiyo situation kwenye ndoa yake, anakutana na hii mambo kama ya Zari, anaona kama oh, kumbe cheating is just something normal, eh? Kumsaliti mume wangu ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu labda siridhiki na hivi, naweza nika jump nikaenda nje nikafanya moja mbili tatu, alafu ikawa isiwe tabu kabisa.
Siridhishwi, yeah.
So labda haelewi impact, yeye ni mtu maarufu, lakini this was wrong.
Kweli, kweli. Kweli, unajua hii ni mbaya sana kwa sababu unajua mambo haya ya kuridhishana, sijui unaweza kuwa na mwanaume wako kwa muda mrefu sana kwenye ndoa hata miaka 5 na miaka 4 nyuma yote akawa yuko vizuri kabisa. Huu mwaka wa 5 akapata shida ya kiafya, pengine bahati mbaya ikapelekea ikampunguzia uwezo wake ambao umeuzoea kwa muda wa miaka 4 nyuma.
Yeah.
Mwanamke cha kufanya inabidi uwe sambamba na mwanaume wako hospitali kwa wataalamu kumsaidia. So unapozungumza hivi sasa, huyu mwanamke hawezi kufikiria kukaa chini na mwenza wake ampeleke hospitali labda kutumia dawa ili kumweka sawa. Atakiwaza ni kuchiti.
Kitu kingine Esco hapo hapo. Ujasiri ambao mwanamke anakuwa nao kumwambia mwanaume labda wewe uwezo wako kwenye hii shughuli umenani waga nao. Hawezi.
Yeah.
Yaani huwa ni ngumu sana kumshirikisha mwanaume kwamba hey, mbona sasa hivi yani nilikuwa nimekuzoea hivi na hivi, mbona
Wengine kama ni mshikaji wako,
sasa ndo nakwambia ni wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo.
kwa mwingine anakaa kimya, anakuchora tu.
Na yeah, anakuchora then baada ya muda tu anaamua easy way ambayo anaweza kuifanya ni hiyo. Lakini kusema kwamba yo mume wangu kuna kitu hakiko sawa, una stress, una nini? Kwa nini tusimuone daktari na nini? Kwa mwanaume pia inaweza ikakufanya labda ukawa inferior zaidi. Yaani kwamba mwanamke ameniona sina, I'm telling you, wewe mwenyewe utakuwa inferior sana.
Na hamna kitu kibaya kama hicho kinakataga.
Kwamba mimi show yangu sasa hivi yani imekuwa capacity imepungua na nini.
Au ambe vipi, mbona vipi hivyo?
So means utanyong'onyea zaidi, itakupunguzia confidence.
Lakini kwa wanawake ambao wameolewa, leo nataka niende kitabibu zaidi, au sio?
Kitaalam kwenye sekta yako hiyo.
Kitaalam. Na hapa vitu maalum, vitu mahusus.
Sekta yako hiyo. Dr. Love.
Ah, mie tena.
Twende kazi.
Ushanielewa? Angalieni vyakula gani mnawalisha wanaume zenu, au sio bwana?
Kabisa.
Kwa sababu haiwezekani wewe unampikia mambo fulani yale masotojo, si vitu gani gani, vitu ambavyo unajua kabisa hivi havimjengi mwanaume wako.
Tojo. Unaelewa mafuta yaitwa Korea yale. Umeajaza mafuta ya Korea yale.
Vitu artificial vingi sana haumtengenezi. Unaweza kumfurahisha sasa hivi kwa sababu ni vitamu mdomoni, lakini je, vinamuimarisha au vinazidi kumdhoofisha?
Lakini unajua yeah, kabisa.
Kweli.
Kuna mchungaji mmoja mwanamke wa Kenya, clip yake ilisambaa sana kipindi fulani, akawa anasema wewe mwanamke unamlisha nini? Chakula unachomwandalia mumeo mezani ni chakula cha namna gani? Unamwandalia chakula cha kumfanya aendelee kuwa healthy na fit kabisa, kuweza kuperform mechi vizuri, ama unamlisha chakula kwa sababu wanawake siku hizi mko busy, mnajifanya mna majukumu na nyie umetoka huko basi chips nini au sigil kaanga pale, umemlisha chips sijui kuku wa kisasa, basi kamaliza.
Tambi nini hivi, yeah.
Tambi sijui vyakula fulani mwanaume wako hapati vyakula vile ambavyo vinamfanya awe mwanaume kweli, mwanaume wa shoka.
Siai kila siku.
Apate magimbi, apate mahindi, sio apate makande, apate ugali nini.
Nafikiri ni yes.
Makande tena.
Yaani oa mpaka makande rafiki yangu.
Mpaka makande.
Wewe huko Mwanza unategemea nini?
Mpaka makande.
Vyakula vya kumfanya imarike.
Mwanza sasa hapo unajua watu wengi waga wanadhani ukisema makande watu wanajua ni mchanganyiko wa maharage na
Hapati mihogo asubuhi.
Na mahindi.
mahindi pekee. Kuna makande ya aina mbalimbali rafiki yangu.
Kumbe ina nini tena?
Kuna yale makande mchele umeweka machoroko, sio umeweka manini, mavitu mbalimbali rafiki yangu.
Yeah.
Chakula.
Wewe jamaa hawezi ukaelewa Yeah, rock seed
Tutaenda kwa Mwanza tukale hivyo.
Mpaka
nari wanaelewa.
Mwambie bi mkubwa tuandalie, tunakuja Mwanza kula.
nini choroko?
Sure, haya machoroko haya waga kuna machoroko sawa.
Roxy Nare. Hataki bwana.
Yale makubwa makubwa ndo machoroko manini yale.
Njugu mawe.
Njugu mawe.
Sasa unakuchanganyia mchele alafu tunakuwekea na njugu humo ndani.
Mchele kwenye makande.
Yeah man.
Au unazingua.
So mseto huu.
Mseto
Watu wa
Ngoja nikwambie,
wewe, mseto wewe.
mseto.
achana mseto rafiki yangu, hilo ni kande.
Mseto ndo unachanganywa hivyo.
Ngoja niwaelekeze basi.
Au sio makande.
Hapo oya, yani sasa
Makande lazima yawe na mahindi babu. Wewe unaweza kuweka mahindi na wali.
Njugu mawe, choroko, mchele.
wewe uko slow sana rafiki yangu. Umesikia? Oya, sikizeni. Unajua kuna kitu tunasema kujifunza kitu ambacho kifahamu.
Choroko.
Sawa. Mimi nimetokea kanda ya Ziwa, wewe umetokea kanda ya wapi?
Green City baby.
Green City. Wewe umetokea wapi?
Toka Pwani, Tanga.
Pwani. Sasa sasa unapaswa ujifunze pia vitu vya watu wengine. Mimi nakwambia hivi vitu vya kanda ya Ziwa.
Yeah. Sawa.
Unachukua mchele, unachanganyia na manjugu au sometimes unachanganyia na machoroko. Oh, ni kitu.
Asema shida yako moja, shida yako moja.
Oh, jamaa mbona nicheka?
Shida yako moja wewe.
Unapozungumza ni manjugu.
Waga ueleweke ukiwa serious na ukiwa unamaanisha. Hapo ndo unakuchanganya.
Hapa namaanisha.
Ah, wewe unazingua.
Sasa sikizeni, Jumapili karibuni maskani.
Mimi sijawahi kusikia mlo wa hivyo.
Nawakaribisha kwangu.
Unapika nini?
Geto lako.
Home sio ghetto.
Nyumbani.
Umeoa.
Nawapikia mwenyewe.
Sasa kaoa. Unapika nini?
Eh? Nataka niwapigie mchanganyiko wa wale ndio na I'm serious, sikia basi.
Wa nini? Hebu tuambie. Wewe tumbo lake unajua lakini.
Yeah. Nataka umesikia?
Mambo sijakaa mengi.
Mimi kwenye jiko nini niko fresh, sawa. Nataka niwachanganyie kitu cha njugu, haya madude makubwa makubwa.
Hata kama uko vizuri, hakuna kunizidi kwenye jiko hapo.
Sikia?
Msikize kwanza, ngoja.
Nataka nikuchanganyie kitu cha njugu na mchele.
Anyway, so ninachosema ni kile kile.
Marude.
Okay, point ya msingi ni kwamba vyakula ambavyo wanawake
Sure man. Yeah, hata pilau ukisikia uko pembeni, utasema mama vitu gani ambao ananichanganya?
Asema njugu madude makubwa haya.
sawa sawa, tutakuja tule.
Ya madude makubwa alafu uchanganye na mchele.
Tutakuja tule. Tutakuja tule. Tunachosema ni kwamba vyakula ambavyo wanawake wanawalisha wanaume zao, muda mwingine vinaweza vikawa ni sababu.
Yeah.
Na nadhani hata ukikaa na madaktari watawaambieni mambo haya. Ya, usimlishe mumeo vyakula visivyoeleweka. Mpangilie vizuri mlo mume wako aweze
Mlo mzuri.
Yeah man.
kuperform vizuri, ili usipate sababu za kwanza kufikiria mambo mengine ya kwenda sijui nje kuchepuka, ulete magonjwa mwisho wa siku, umwangamize mume wako, uangamize familia kwa ajili ya tamaa tu ndogo za kijinga.
Kabisa.
Na kingine kuongezea hapo, ukiacha chakula, sisi wanaume tuna struggle sana kutafuta.
Yeah.
Huko kwenye makazi kuna vitu vingi sana, stress ni nyingi.
Yeah.
So mumeo akija nyumbani pale, mpokee vizuri, usimpe stress.
Yeah. Usimuongezee mawazo.
Ukimpa mtu mawazo, ukimpa mtu stress, unamuondolea hamu ya kufanya mapenzi.
Hatujaoa lakini tuna elimu maalum kabisa.
Na sasa ukiachana kwa sababu tumeshashuhudia pia kwa watu wengine hizi mambo ambavyo namna zimekuwa
Of course.
Mtu stress.
zikiwakuta na unajua stress unapokuja nyumbani ndio sehemu pekee ambayo unatoka kupona. Yaani usahau shughuli za kazini na mambo yote. Sasa ukikutana tena nyumbani mazingira ni mabaya, lazima tutaku affect.
Yeah.
Yeah, ndio iko hivyo.
So take it from us.
Lakini wazee, hiki ambacho kakisema kwamba hii kwenye post ya kwanza kwamba ndio tabia zetu sisi wanaume.
Ukiona upendi pia.
Ni kweli, mbona kama ameichukulia hizi sana hii?
No, no, no. Hiyo tunafanya hivi.
Yeah. Hii amezingua hii.
Hii ndio ile kwamba
Kazingua,
Yeah.
anasema
kazingua.
Kwamba sisi wanaume
ule msemo
No, no.
wote ndio tabia zetu hizi.
wote nyinyi wanaume wote mbwa. Ndio huu.
Msemo huo.
Kwamba sisi tuna
Namuuliza vipi na mshua wako naye yumo ama?
Anasema wanaume wote mbwa.
Mshua naye yumo humo ndani ama unamu
yeah, sure.
Wanaume wote mbwa.
exclude? Au sio? So yeah, nafikiri kateleza pia kwenye kuandika tumekusamehe bure. Au sio bwana?
Sisi wengine hapa.
Wanaume sisi mi niseme ukweli. Mimi tangu nimeanza kumjua mwanamke nimekuwa kwenye mahusiano si kama mara manne tu yani.
Okay.
Kwamba hii ime break up, si imekuja no. Imagine mpaka kwenye umri kama huo. Ingekuwa kwamba afu ni mtu ambaye nadumu sana kwenye mahusiano.
Sawa sawa.
Yaani muda mrefu sana. Sasa ukija Yaani sio hivyo.
Jipe promo baba, twende.
Nataka nitolee mfano kwenye hiki ambacho anakisema kwamba si kila mwanaume ambaye akiwa kwenye mahusiano basi anachepuka, yani kwamba tukua huko atakuwa huko. Wanaume tunatofautiana pakubwa sana.
Ni kweli.
Yeah.
Yeah. Lakini hapa hatusemi kwa maana ya kuwakandamiza wanawake yoyote yule, hatuko wakamilifu.
Ambao maguna. Yeah.
Kuna wanaume wanazingua, kuna wanawake wanazingua pia.
Yeah. Yeah.
Lakini topic kubwa hapa ni kutokana na issue ya bwana Engonga Baltasari na hawa wanawake 400. Zari kutupia lawama wanawake, wanaume na kuwasahau hawa wanawake ambao wanandoa na wamechepuka. It's not okay. Sio sawa. Au sio bwana?
Yeah, man.
Yeah, sure.
Angepiga kote kote ingekuwa ina make sense.
Yeah.
So you can take it from us or leave it. Uamuzi ni wa kwako. Ushauri tumekupa tu bure. Ukiuchukua sawa, usipochukua pia hewala. Au sio bwana?
Baki na Maembe Motors.
Yeah. Kumbushe pia mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii ni recap ya Maembe Motors.
Motors.
Thank you so much for watching. See you next time.